Sasa unangoja wapi? Eh?
No, naomba hapo injika nani maharage. Nakuja sasa hivi naenda kufuata nazi.
Sasa wewe jamani, hayo maisha gani ambayo unaniletea ndugu yangu wewe?
Sasa mume wangu tunasaidiana, mapenzi ni kusaidiana.
Nisikize nikwambie. Hivi wewe mke wangu una akili kweli wewe?
Sasa mume wangu tunasaidiana.
Hivi wewe mwanamke gani wewe unamfanya mume wako kama vile nani bigi tatu au mfanya kama usiboi? Jamani.
Kwani mume wangu mimi na tulivyofunga ndoa tuliambiwa kwenye shida na raha. Kwa hiyo hapo tunasaidiana mume wangu, kwani kuna tatizo gani?
Huko sio kusaidiana, huko unafanya mimi bwege. Mimi sio mume bwege, mimi sio nani jamani. Hivi kweli mimi ninjike maharage, nioshe vyombo. Mimi wewe umeenda kuzua kupunga yangu.
Mimi naenda kununua nazi mume wangu, tusaidiane na kuomba injika hayo maharage. Osha hivyo vyombo. Mbona vyombo vyenyewe vichache tu?
Nisikilize. Wewe mimi sio, usinifanye mimi bogus. Sawa, mimi maisha bwana, mimi maisha mimi siwezi na sitaweza kiufupi. Sio unaelewa? Mimi mtoto wa kiume. Mimi nimekaa mkoleni, wewe kama kwani hujafunzwa wewe, utajua mwenyewe na maisha yako.
Kama inawezekana mume wangu, yale matapisho jana nilipokuwa nimeelewa pale, naomba uyapige deki.
Hivyo una akili kweli? Unaona sasa? Mwanamke una akili, mwanamke yani wewe hujakaa.
Jamani za saizi. Jamani za saizi.
Bwana sasa hivi salama vipi sasa mwanangu?
Hamna mimi.
Ndio hivyo mume wangu, mimi nakuomba kaniinjikie yale maharage. Nioshe na hivyo vyombo. Na jana mimi nilikuwa najisikia vibaya, nimetapika sana, nililewa. Naomba udeki pale.
Jamani pambe. Majirani mpo? Nasema huku majirani mpo? Jitu linataka liosheshwe vyombo, majirani mpo?
Kaka samahani, hayakuhusu.
Aka shoga yangu mimi nimeimba.
Usiingilia nyumba za watu.
Tatizo lako naye mke wangu umezidi mambo kama tungeongelea ndani mambo hata ya uone asingetuona.
Mimi nimeimba.
Tunaongelea sehemu kama hii sasa hapa sababu barabarani hapa.
Wewe mume wangu una romantic. Mke wako
Basi sawa, umesikia shemeji? Wewe kashakuelewa. Wewe kama unaenda kufuata hivyo vitu wewe fuata, huyo muache tu kashakuelewa.
Kwa hiyo wewe sikia.
sawa shemeji, na usipende kuingilia nyumba za watu. Umeelewa?
Hamna singili tena, singili tena. Singili tena, mimi nitaingilia. Na nini?
Oya hapa ama mtu kosha vyo. Ah, sema vile. Hayo nini sasa?
Ah.
Nini niambia.
Yaani katika watu mwanangu ambao waliozalaulika wewe. Yaani katika watu ambao hawapo katika mifumo ya maisha namba moja ni wewe. Katika watu ambao walofanya wakina Bushoke, wakina Ntalala kutoka kwenye utalanta ni wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe yule ulimwolea nini? Nataka unijibu swali langu. Wewe yule ulimwolea nini?
Baba umetumwa au?
Ninakuuliza kama wewe si mwanangu.
Umetumwa? Ndio mimi mwanao, lakini umetumwa. Mambo mengine ya familia ya kuhusu blaza vipi?
Poa, nakuuliza. Baridi, baridi.
Eh? Haya unataka nini sasa? Mimi Bushoke ndio nasema.
Ah, mimi sina kushauri nakwambia una mimi sema baridi. Mimi maskani nitajua nasema nini. Ila unazingua, usikubali, usiwe mpumbavu wewe. Watu kama unawakataa, unaambia mimi nioshe vyombo, unamtimua anajikataa. Unaita ujinga ujinga, mtoto wa kike anakutuma wewe. Wewe atakuja atakupikisha ule siku atakwambia pika marage, haujakauka vizuri, si ngongo ngongo ngongo.
Lakini kweli.
Kimpango. Utajua mwenye kama uongo kama kweli. Mimi nilikuwa na nini?
Oya sikia sasa mwanangu, mimi nakata nafunua akija hapa, nakata nafunua achana naye.
Wewe kuua usiue, mwambie jikatae tu. Watu kibao, watoto kali kibao nje hapo wanatafuta watu wawapikie.
Eh mwanangu. Eh mwanangu, maisha magumu kweli, nimemstiri hapa nifanya mimi boya.
Bwana nenda kabandike marage basi baadaye.
Sema kimya kimya sasa mwanangu nawe.
Kimya kimya.
Usitangaze kwa washikaji.
Sijasikia milio. Ah, nyimbo za sasa hivi bwana. Yaani kama una nguvu utumiki katika kuimba. Sio enzi zile za kina Issa Matona, sijui Kisamatola. Yaani vishughuli vidogo kama hivi kabla kuvifanya lazima uandae miruzi yako kwanza. Si unajua zile, unajikuta unanungunika, unasuuza kiomboku. Kimpata tetele wenjo naye. Tumchinje tumunge nyama. Mama Juma nipi, nakwambia hiyo kwa kwaru sasa napopigwa Mama Juma akisikia kwa kwaru. Mama Juma nipigie kwa kwaru. Pwa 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 pwa. Rafiki yangu sijui hata nini. Wewe bibi nani nimeletea kwa sababu.
Sasa hivi
Chana na niambie mama. Sema mtu mbona umetoka mninio kidogo umechafuka.
mume wangu.
Utenio miguu sana mchumba na mtu mbona unakuwa hivyo? Hebu geuka. Pole. Ulikuwa umekalia vumbi au? Niambie mama.
Sasa mume wangu.
Samahani, nakuomba, naomba tuheshimiane. Mimi naongea na msili. Niache basi kwanza naongea na mbona unakuwa hivyo mwanangu? Ngojea kwanza. Ngojea basi. Nipo nyumbani kwangu, naomba heshima ifuate mkondo, mpaka mkute na mkondo wake. Niambie mama.
Mume wangu.
Mbona umekunywa na mavumbi kibao? Geuka. Wow. Niambie.
Naomba nisaidie kuosha vyombo. Nataka niende pale saluni nikatengeneze nywele, tengeneze kucha. Alafu kama vipi chakula mimi nitakuja nacho.
Wewe usipate tabu kuhusu chakula. Mimi sina suza vyombo, tumeshaongea vizuri ndani. Ina maana mimi ninavyosuza hivi vyombo. Nikitoka kusuza vyombo tu hapa shu. Nguo umesema nguo nishamaliza zile pale. Umeona? Yaani mimi usipate shida kuja na hivyo vyakula. Tunamaliza hela wewe kama una chips kuku. Wewe kula. Mimi hapa nitapika pika kiugali nitakisonga.
Sikiliza mume Utatoa na hizi, utanisaidia kutoa hizi nguo.
Sawa, nitatoa.
Haya basi mume wangu, bye.
Wewe kumbe boya eh?
Wenye wivu wajinyonge. Shauri yao.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Kuwa mwangalifu, kuna mabodaboda asikugonge na migari inayopiga mioni po pali po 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 po.
Oya. Oya. Oya wewe, kumbe ndio maisha unaoishi hapa eh?
Usinichanganye akili yangu. Usinichanganye akili yangu kabisa.
Wewe mwanangu wewe umenishika mimi bogazi au vipi? Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe mwanangu unafanya kila kitu, mimi umekuja nyumbani kwangu.
Usinichanganye akili yangu basi.
Umenitia maneno wewe mpaka mwanangu mimi nimemfukuza kwa sababu yako wewe. Wewe unaosha mpaka vyombo. Mwanangu kwa mimi mjinga. Mimi sijui mapenzi, wewe unajua mapenzi, si ndio?
Sasa mimi nimekutuma, mbona unatolea macho mimi babu madevu, mbona unatolea macho babu madevu ni yako, kwani unipige?
Kwa hiyo mimi boya.
Sasa kwa nini mimi nimekushikia akili mimi?
Alafu mimi mke wangu nilikuwa nampenda yule.
Mimi nimekwambia tukua makini. Tena pale nimekuonea huruma, umesema kata funua, nikakwambia hivi. Nikakwambia hivi bwana, usikate funua, utamuumiza. Kwa mwangalifu, mseme kwa maneno.
Kwa hiyo nikamwomba msamaha.
Utajua mwenyewe. Mimi sina neno. Mimi naishi vizuri tuna mtu wangu hapa na
Sema mwanangu ujue wewe kavu sana kicha wangu mwanangu. Haki ya Mungu nakwambia mwanangu.
nitakumwagia maji. Nitakumwagia maji.
Wewe jao mwanangu.
Nitakumwagia maji bro.
Eh. Sema poa.
Nakuomba ondoka nyumbani, nitakumwagia maji.
Mimi niomba mambo yangu msamaha.
Nenda, nitakumwagia. Sasa wewe mapenzi, kwani mapenzi anafundishwa mtu? Wewe kama mke wako anakuosha vyombo, anakufulisha nguo. Wewe mbona fresh si mapenzi kuelewana? Kwani kakushikia mshale? Mbona siku zote anafanya mambo kama hayo? Mimi nakwambia hivi, nitaosha vyombo mwanzo mwisho. Nyie ambao mnafukuza wake zenu kwa sababu ya kutimuliwa na nini? Mtajiju.